Mtazamaji, ni matumaini yangu uko salama popote unapotutazamia na kukaribisha kwenye meza yetu ya ripoti ni kupasha yanayojiri kwenye ukumbi wa siasa hapa nchini, hasa marumbano na cheche za maneno ya kisiasa baina ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na wakaribu wake.
Ile maneno yanaendelea hii Kenya. Even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more. But we have enough soldiers here to carry on with the struggle. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao.
Haya yakiwa ni maneno yake Rigathi Gachagua baada ya kushambuliwa na wahuni akiwa katika ibada ya kanisa ya PCEA eneo bunge la Kasarani. Mtazamaji, kulingana na Rigathi Gachagua na kufuatia madai inayosambazwa mitandaoni ya kijamii sasa, hata ingawa haijaidhinishwa na idara yoyote husika, na pia huenda ikawa ni mojawapo ya mikakati ya kisiasa, ni dhahiri ya kwamba Rais William Ruto, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa eneo la Kasarani Ronald Karauri wanahusishwa kwa kufadhili shambulizi hilo, wakihofia umaarufu wa Rigathi Gachagua na huenda akamjibu Rais Ruto kuhusiana na ziara yake Mlimani iliyotimizika hivi karibuni, hivyo basi kuleta joto la kisiasa. Mr. President should visit Mount Kenya every 3 months. It was a good ATM for the local and political mirror for him and his Yes MP. Just like last parliament, all Yes MP will not escape the chopping board. Ruto will align with the popular aspirant anyway. No mercy. It is payback for the impeachment and finance bill pain. Ground is king. Mtazamaji, hii ikiwa ni kwa mujibu wa chapisho aminika lake Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Githunguri, katika akaunti yake rasmi ya Twitter, ikiwa ni siku chache baada ya Rais William Ruto kukaribishwa katika eneo bunge la Maragua na mbunge wa eneo hili na aliyekuwa mkaribu sana wa Rigathi Gachagua, Mary Maua, kukiri hadharani ya kwamba yeye sasa amehamia katika kambi la kisiasa ambalo linamuunga mkono Rais William Ruto. Mtazamaji, ningetaka nikufahamisha kwamba sasa kiti cha mbunge wa Maragua kimetangazwa kuwa wazi. Kwa nini nikueleza hivi? Baada ya Rigathi Gachagua kutembelea ghafla eneo bunge la Maragua, hatua ambayo kulingana na wachanganuzi wa mambo ya kisiasa inaonekana kama kupima nguvu yake ya kisiasa, akihofia kupoteza eneo hilo kwa ngome ya kisiasa ya Rais William Ruto.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk.
Public participation ni njega.
Tuteithie, tuteithie muhe.
Wambui aranjũria atĩrĩrĩ, kana arũgame gĩtĩ kĩa women rep kana arũgame gĩtĩ kĩa mũmbunge. Andũ arĩa marenda arũgame mũmbunge guoko igũrũ, arĩa marenda.
Na kama ilivyokuwa matarajio ya wengi, eneo hilo limemwahidi kumuunga mkono Rigathi Gachagua hadi tamati na kumhakikishia ya kwamba kamwe hawatamchagua mbunge wa sasa Mary Maua kwa kuwa amewasaliti. Hivyo basi wenyeji wamependekeza Wambui Nyutu kushikilia wadhifa huyo ambaye kwa sasa ni makamu wa mwenyekiti wa Tume la Umoja wa Taifa na Uunganishi NCIC. Mtazamo wako ni upi? Huenda tayari tumefikia msimu wa siasa, hata ingawa viongozi wanasisitiza ya kwamba ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. Ama utakubaliana na maneno yake Caleb Amisi wakati mmoja alichapisha kwenye Twitter na kusema, "Ruto has successfully buried the political career of my very wonderful colleague MPs from Central aligned to him. It is done for all of them. Now he'll start working with the new aspirant on the ground who will be popular from Wamunyoro camp and Uhuru camp. I warned them, hii ni mchezo ya tauni, hawakunisikia. It was an escort tour for them. It happened to Uhuru handshake MP. History repeat itself." Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kisha ukumbuke kubonyeza subscribe button ili kuzidi kupokea taarifa za aina hii kwenye kituo hiki cha ripoti nambari 2 nyuma ya kuna. Hapa ni NEMU Media.